Ya wananchi wa kata ya Segese halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga wamelalamikia kitendo cha zoezi la bomoa bomoa kuendeshwa katika makazi yao bila taarifa yoyote wala kushirikishwa, jambo ambalo limedaiwa kusababishia hasara kutokana na uharibifu uliojitokeza. Wakizungumza kwa nyakati tofauti na MOHAB TV, wananchi hao wanabainisha.
Chifu Majai, ni mkazi wa hapa Segese. Baada ya muda fulani tumepewa taarifa ya haraka tu, haikuchukua muda labda kuandaliwa vizuri. Ilifikia kipindi kwamba tunaagizwa kubomoa, na hoja tulizoziuliza sababu za kubomoa hii ni nani, ni kwamba kuna ujenzi wa lami ambayo tulivyokuja kudadisi lami ni ya kilomita 1 hii kuzuia vumbi kwenye senta, ila uharibifu tunaopata ni uharibifu mkubwa ambao tumeathirika, na kwanza tumepoteza vitu, tumebomolewa bila taarifa zote za msingi.
Kwa majina naitwa Alphonse Anthony Kaba. Nimekuwepo hapa kwa muda mrefu, ni mzaliwa wa hapa Segese. Kwa hali hii tunayoiona hii, kama unavyoiangalia hii bomoa bomoa hii, mara nyingi wanasema kwamba ukitaka kutengeneza kitu kizuri ambacho unakiona kwa muonekano ni kizuri, lakini sasa ukishakiharibu ndio unatengeneza jambo zuri zaidi. Mimi naona upande wangu hii bomoa bomoa, japo wengi wanalia wanalalamika, lakini ndio maendeleo yetu hapa wana Segese. Tumekuwa na kipindi kirefu tunalalamika kuhusu hizi barabara zetu. Kwa sasa hivi naiona serikali hii ya awamu ya sita inatutendea mambo mazuri. Mimi wananchi wenzangu nawaambia tu kwamba wakubaliane na hali ya mabadiliko. Tunavyotendewa hivi ndio mabadiliko tunayoyahitaji sisi wananchi, na hasa hata wananchi wa maisha ya chini. Barabara zetu zikioboreshwa, tutakuwa tumepata maendeleo mazuri zaidi kuliko kukaa tulivyokuwa tukikaa zamani.
Mtendaji wa kata ya Segese Patrick Mahona akizungumza na MOHAB TV amesema kuwa asilimia kubwa ya wananchi wamekubali kubomolewa nyumba zao ambazo zipo katika hifadhi ya barabara ili kupisha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami ambayo ujenzi wake unaanza hivi karibuni.
Ndio swala kwanza la uhitaji wa lami kwa wananchi wa Segese ni mkubwa. Kwa maana ya kwamba kumekuwa na wimbi la magari ambayo yanapita vumbi, na nafikiri hata waheshimiwa wabunge wamekuwa ni swala wanalalamikia kuanzia miaka ya 2010. Sasa kwa sababu serikali imetoa kilomita 1 kwenye maeneo haya, nafikiri ni kutoa kwa wananchi kwa ajili ya kuweza kutoa majengo yaliyo karibu na miliki ya barabara umekuwa ni mkubwa, na mpaka sasa tumeanza hili zoezi, hatujapata kero yoyote au mgogoro kwa wananchi. Kikubwa ambacho sana sana wananchi wamekuwa na kiomba ni serikali kuwaongezea kilomita, na nafikiri watu wote unaoona wamezunguka hapa wamepokea kwa mikono miwili pesa kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya hiyo kilomita 1. Na ndio maana vipi? Tuendelee mheshimiwa. Na ndio maana unaona watu wako katika mazingira haya na wengine wanajitoa kuwasaidia kutoa baadhi ya vitu ambavyo mfano milango na nini wanahamisha kwenda sehemu zingine, na watu wanaenda mbali zaidi kwa sababu beacon za serikali zimewekwa muda mrefu ambazo ni mita 30, kwa maana ya kwamba matarajio ya lami yamekuwepo muda mrefu. Pamoja na kwamba tumepokea lami kilomita 1, lakini wananchi wamekubali, na ndio maana unaona sasa hivi pamoja na maelekezo kutoka kwa injinia wa mkoa ya kwamba mita 22.5, ambazo mita 22.5 maeneo yote haya hamna nyumba ambayo iko nje ya mita 22.5, kwa sababu beacon zilizowekwa ni za mita 30. Kwa hiyo maana yake mita 22.5 tayari majengo yote unayoona hapa yako ndani ya miliki ya barabara. Kwa hiyo ni stahiki kuyaondoa ili tuweze kupanua mji wetu, kwa sababu tunapopanua mji wetu tayari tunapata hamasa ya kujenga majengo ambayo ni ya msingi kulingana na hadhi ya lami. Sasa hivi hata unaona kuna nyumba ambazo zinabomolewa hapa, zingine zina miaka zaidi ya miaka 20 na kitu, nyumba ni za tope. Kwa hiyo kama nyumba imekaa zaidi ya miaka 20 na kitu, hata mwenye nyumba alishapata uzalishaji. Kwa hiyo hamna sababu ya msingi Ya kupingana na agizo la serikali kwa ajili ya upanuzi wa mji wetu. Maana Segese sio kijiji tena, ni mji. Na ndio maana unaona maelekezo tuliyopewa. Kwa hiyo mimi kama mtendaji ninachoelekeza ndio ninachokielekeza kwa wananchi wakitekeleza. Kwa hata sasa hivi upande huu unaona tunaelekezwa na watu wa TANESCO wapo, kwa sababu hizi nguzo unazoziona zinahitaji diversion, kwa sababu sasa hivi baada ya hii barabara watakapoanza kujenga hiyo kilomita 1 tunahitaji diversion, kwa maana ya kwamba upande wa kulia kuwe na njia ya magari yanayotoka mjini kwenda Kakora na Geita, alafu upande wa huku kushoto vile vile kuwe na njia. Sasa tunafanyeje? Hii barabara ikifungwa maana yake ni kwamba hamna sehemu ya kuweza kupita. Kwa hiyo lazima tukubaliane na maelekezo ya serikali tupanue, kwa sababu tayari majengo yote yako kwenye miliki ya barabara. Kwa hata watu wa TANESCO wamesema kuanzia kesho watahamisha hizi nguzo waziweke kwenye miliki, wazitoe kwenye eneo ili njia iweze kupitika kwa magari, maana ikishafungwa gari za kutoka huku zinapita kwenda hivi, za kutoka kule nazo zinapita hivi. Lakini sambamba na hilo tulikuwa hatuna eneo la stendi. Kuna stendi inayojengwa kule juu Busungu, inabidi tuondoe magari hapa. Tunatarajia kuanzia wiki kesho stendi nayo itarudi.
Kutoka kata ya Segese halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Paulo Kayanda, Mohab TV.